Tunakukaribisha kwa kikao, mfalme wa ajabu. Hii sherehe Bwana, tunakuomba ukaitangulie Bwana. Tunakukaribisha uwepo wako na nguvu zako Baba. Tunaomba Jehova ukaongoze kila kitu ambacho tutafanya siku ya leo Bwana. Wacha Bwana ukatamalaki Baba. Tunaomba Jehova ukainuliwe mahali hapa, ukatukuke. Kwa kuwa Bwana hii siku Baba tumeiomba siku nyingi na Bwana umeikamilisha kuwa wewe ni mfalme. Asante Bwana kwa kila kitu Baba kimeenda vizuri, si kwa nguvu yetu wala uwezo wetu Baba, lakini kwa neema na uwezo wako Bwana. Tuwaregesha sifa na shukrani kwako Jehova. Asante Jehova, hata kwa hii sehemu nyingine tuelekea kumalizia Jehova, tunaomba ukatangulie, e Mungu ishie kuwa nasi Jehova. Wacha Bwana ukatamalaki Jehova. Tunakataa roho yote ya confusion.
I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what if you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a
Nitasema hivi, wakati nikizaa nikiwa na mtoto wangu wa kwanza Eni, kuna mahali tulikuwa tunaenda harusi. Sasa sikuwa nimebeba leso. Sasa nikawa mtoto ametapika na mama ananiuliza, kwani hauna leso, hauna kitu unaweza nini? Nikakasirika. Nikashindwa. Yani mimi venye nimevaa hivi smart naenda kwa harusi, leso ni ya nini? Sasa mama alikuwa huko kwa matatu huko nyuma, akaanza kuniambia, wewe nimekwambia mwanamke akitembea anatembea na leso. Lakini nilisikia uchungu, nikasikia nimekasirika, nikashindwa sasa mi leso naiweka wapi? Nikasikia nimekasirika, lakini since that time kuna kitu nililala. Kwa hivyo na mimi nikasema na leo sitatembea bure, mpaka nitatembea na nini? Na leso. Kwa sababu ni kitu nyanya wangu alinifanya nini? Alinifundisha.
Ushinda utajiri.
Kauli njema hushinda utajiri.
Ile imeandikwa, kidogo changu pokea na dua njema na kuombea.
Ngemi ciumaga na kũĩ. Ngemi ciumaga na mũciĩ wega umaga na kũĩ.
Alinipata tu akaolewa nikimwangalia, na sasa ni mama. Kwa hivyo nitasema kumaanisha nyote ni watoto wangu. Nimeshukuru, Mungu awabariki. Mahali mmetoka mpaka mkafika hapa, Mungu awabariki, awaongezee mahali zimetoka zirudi maradufu. Wenye wanafanya biashara, biashara zenyu zifunguliwe na Mwenyezi Mungu. Shetani akae mbali na biashara na nyumba zenyu pia Mungu awabarikie, abariki wazee, yani mabwana, na abariki pia wazazi wenyu. Nimeshukuru kuna wale ambao wamepitiwa kama mimi na kuna wale wawili wamebaki. Hivyo hivyo hiyo safari imebakia wawili, Mungu asaidie ifike hivyo hivyo, pia wao wafurahi kama vile sisi pia tumefurahi. Chenye mumeniletea nashukuru sana. Ni wengi kweli tunazaa na watoto wanaenda na kuona wakirudi inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Ni kushukuru na kusema asante, msipungukiwe hata siku moja. Magonjwa kwenyu yasifike. Hata kama yako yakae mita nyingi, yawe yanaona tu kwa yule ni pale, lakini siwezi ingia. Na tuwe tunaombeana kila siku. Mimi pia mzidi kuniombea ni mfanye biashara. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu msichana wangu vile nilimlea na mahali amefikia, nimeona amefika vile nilikuwa nataka. Hata kama akiwa wakati mwingine alikuwa ananitatiza, nilikuwa hatuna chapa, lakini nilikuwa nataka afike hapo. Sasa amefika, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na nyinyi pia mlee watoto hivyo hivyo wafikie hapo hapo. Nimeshukuru sana. Na kama kuna yale sijasema, niko na dadangu hapa atanisemea. Nimeshukuru. Mbarikiwe sana. Amina.
Amen.
Niwaambie ya kwamba hata Isaac alipokuwa anataka kubariki watoto wake, aliwaambia muende mnitafutie window, nyororo ni kule. Si ni kweli? Meaning that huwezi kubarikiwa mkono mtupu.
I thank God because it is a beautiful day and a long-waited day that I was waiting to gift my mom. I thank God because it has taken a long, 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 it has taken a lot of effort to accomplish.
Majina naitwa Ann Wangari. Nimefurahika sana kwa siku ya leo, yaani nimeshukuru tu sana, hata sijui nikuambie nini kwa sababu ya huu mtoto. Huu ni kama mtoto wangu. Huu mtoto juzi juzi nilikuwa nikimbeba mgongoni haswa. Sasa nashangaa kuona amekuwa mama na mambo yake ya kisawasawa. Nimeshukuru sana, nimesema Mungu ambariki, Mungu awe wa kumuongoza, Mungu amfungulie njia, abariki na kizazi chake, abariki na nyumba yake, mzee wake, awafungulie milango, kusiwe kuna kitu hata nini hata nini itakuja kuwa kama pingamizi kwa maisha yao.
Hello, my good people. I would like to thank you for this beautiful opportunity that God has given unto us. It is a special day, and today God has granted us another favor so that we might have an event. And I'm glad that today I'm going to visit my mom, accompanied with my friends. We call ourselves Blessed Sisters, and today we are going to gift my mom. So I thank God it's a good opportunity. I thank God it's another opportunity to start a new life. It has been long. I have been waiting for this moment for so long so that I can gift my mom. And today I thank God it has happened. It has taken all those days. It has taken too much effort created, not alone me, but including my friends. So I thank God for my mom visitation. It has been successful, and I thank each and every person who has accompanied us.
Naitwa Gladys Muthoni. Mimi ndio mamake Susan, ndiye mtoto wangu wa kwanza. Amefuatwa na ndugu yake mdogo anaitwa Thumani. Nimefurahia siku ya leo. Alikuwa na wageni wamekuja kuniona, wageni wa chama. Tumefurahia, tumekula pamoja, tumekunywa pamoja wote, na wenzake nimewapatia baraka. Ninafurahia. Nafurahia sana siku ya leo. Tumeimba nyimbo za kinyumbani, tukaimba nyimbo za kanisa, tukasifu, watoto wote wakapata baraka, marafiki zangu nao tukajumuika nao tangu asubuhi saa 11 tuko hapa mpaka saa hii. Kwanza narudishia marafiki zangu shukrani za hali ya juu, manake tulikaa vikao viwili tukipanga haya mambo, na leo wakarauka mapema tangu asubuhi mpaka saa hii tumefanikisha, ni Mungu amefanikisha hayo mambo. Nashukuru, nasema ni asante.
Susan, ubarikiwe na marafiki zako, muendelee na moyo huo huo.
Amina. Amina.
Hapa niko na kamjukuu kangu katatu, sijui kama nitapata kanne.
Mungu ataachilia kibali.
Nipate vijana wengine wawili kama hawa wawe wakija hapa kuniketisha. Taji sijui nitapata yupi tena. Nimefurahia sana siku ya leo. Dadangu hapa Mama Kekoi naye sijui kama ataongezea.
Kwa majina naitwa Roda Mwangi ama Make Wangoi. Nina furaha, nina wingi wa shukrani ni kwa sababu ya siku ya leo. Kama vile tumezidi kusema ya kwamba hakika ni Bwana, huyu ni Bwana. Ni watoto wetu wametuonyesha njia, wamefuata njia iliyo bora, ni kwa sababu wamefuata baraka za wazazi.